Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Si tunaona kama jana tu, si unajua?
Kama jana.
Si kitu chetu hata kikae mwaka, si tunajua ni kama cha jana kwa sababu mwenyewe unaona jinsi gani jambo linaenda mjini, si unajua? Kwa sababu jana Derulo ameenda akaposti, akaenda akaposti mtandaoni akaonesha jinsi gani.
Lakini watu wanasema Jason Derulo bado hajamposti Diamond na bado hata hajamtagi.
Wewe una uko Insta gani mzee? Derulo jana kamposti Mondi mbona? Kaposti Insta story.
Kwenye Insta story au
Unajua wenzetu wa Marekani wanaamini sana Insta story kuliko hata kuposti post, unajua? Afu watu wako busy mno. Yaani watu wako busy. That's why unaona mtu akaamua kupost Insta story. Insta story ya mtu kama Derulo. Kwanza kitu kimoja yeye hamjui, unajua. Jason Derulo ukitaja wale watoto wa Michael Jackson, kile kizazi cha Michael Jackson, Derulo huwezi kumwacha. Yuko Usher, yupo Chris, yupo Derulo, yupo na nani mmoja yule. Kwa hiyo hata kama leo naongea hiyo hapo, hata kama Michael angekuwepo, Michael Jackson, ili Komasava angeruka nalo, mbona? Angeruka nalo. Sababu amemuona Simba wanaendana naye. That's why ndio maana kwenye nyimbo yake ile kwa Alex moja akasemaje? Akasema will you be still with me? Akasema ni kama una bado uko na mimi. Afu huwezi kukaa na mimi kama una hela, kama huna dola. Kwa hiyo Mondi ana dola, that's why muona akakaa na nani? Na Derulo. Wameshamuona ni mnyama wao. Na ndio maana akaenda kukinukisha juzi hapo Barcelona.
Lakini story kubwa ni kwamba watu wadau wanasema kwamba Jason Derulo ni msanii mdogo, yani ni kama ameshaisha hivi. Sijui kama ulikutana na hizo clip mitandaoni, watu wanadai kwamba Diamond kufanya collab na Derulo sio jambo la kushangaza sana, kwa sababu ni msanii wa kawaida sana na kidesign kama ameanza kuisha hivi. Ile unasemaje?
Wao ndio wanasema mdogo. Sasa mimi kama Bob RJ nasema that's that back the day unisema kwamba mwamba ule akifungua kile kitu chake na wakaitumia ile kiki yangu kama vile ndio kuendelea nao mjini. Nikasema kama akifungua ile radio yake wanipige mawe mpaka nife. Sasa leo nasema tena kama wanaona Derulo ni mdogo, huu mwaka ukiisha kama kuna msanii yote atakuwa amefanya naye nyimbo, ukitoa wale watoto wetu wa WCB waje wanipige mawe mpaka nife. Huyu anayesema hivyo. Kwa katika moja na mbili, yani wasichukulie vitu vidogo vidogo. Derulo ni mtu mkubwa, Derulo ni kizazi cha Michael Jackson. That's why nasema leo Michael Jackson angekuwepo, usingeshangaa pia Michael naye ana pali na Komasava. Kwa hiyo katika moja na mbili Komasava ni jimbo kubwa limeenda mjini. Alafu vitu si vinaongea mino. Vitu vinaongea. Juzi Derulo kapost chat pale. Afrika nzima inakamata. Barcelona juzi umeona huko ni wa Barcelona wale haongei Kiswahili lakini watu wanaruka. Watoto wa kina Lamili wale watoto juzi wameshinda kombe wote wanaruka pale wanapali. Kwa hiyo yani mwisho wa siku tusiongee tu unafiki unafiki. Tuongee vitu fact. Simba la Masimba Dangote mpaka watoto wa South wenyewe wanasema kwamba Diamond is king of Africa.
Mwijaku anasema kwamba waliojaza show ya Diamond kwanza ni mayatima, alafu jambo la pili hawakulipa viingilio, wameingia bure, ndio maana ile show ya Barcelona ikawa imejaa.
Mwijaku ni nani? Mwijaku ni mwongeaji tu, alafu Mwijaku ni chawa. That's why nakwambia mimi kila siku sio chawa. Mwijaku yeye ni chawa, ndio maana anaongea ongea mradi apate kula. Ndio maana akaongea ongea akapata kuitwa kule akasajiliwa kule kwenye radio Uchwala. Kwa katika moja na mbili kwanza kija haki za binadamu Mwijaku atakiwa akamatwe. Ni hivyo tusibonga tuchukulie vitu. Kwa watoto yatima kama wao hawataki kunini? Hawataki kusikiliza muziki. Watoto yatima wao hawana haki za kusikiliza kitu. Kwa katika moja na mbili anaongea vitu ambavyo havina fact. Watoto yatima ni mtoto kama yeye mwenyewe pia usikute wazazi wake labda wameshafariki au hapo. Yeye mwenyewe pia yatima. Na yeye pia yatima, ndio maana anaenda kuomba hela watu huko. Kwa katika moja mbili akisema watu ambao wanasikiza sijui ile ni watoto yatima, mwambie mwenyewe pia yatima, ndio maana anaenda kuomba watoto wadogo hela. Kwa katika mwisho wa siku tuone kama Komasava limeenda mjini, wasitoe sababu za kuzuga zuga. Komasava is worldwide song now. Juzi jana imekuwa kuna chart ya dunia namba 12. Dunia nzima. Nyimbo ya Komasava iko 12.
Lakini sio nyie tu, hata Jaiva wimbo wake wa Kautaka una trend pia Nigeria, tunaona uko namba 2 kwenye ngoma ambazo ziko Shazam sana. Kwa nini ni kama Diamond ndo mnamuona tu, lakini wasanii wengine hawaonekani, hamwapi maua?
Diamond ndo amefungua milango unajua. Na huyo Jaiva pia ukitaka kujua kama Diamond amefungua milango, Jaiva pia vocal zake na pigo zake ndio maana WCB juzi tukamuita akapiga collab na nani na Mbosso. Ukiona hivyo ujue naye kafunguliwa milango na Simba, that's why mpaka leo ameenda mjini. Kwa katika moja na mbili tunapenda hivyo, ndio maana Mondi siku zote ukiongea naye anakuambia kwamba yeye anafanya vitu ili watoto waende mjini. Yeye ndio baba sasa hivi wa Bongo Flava. Ndio maana amefungua milango, vijana wanaenda. Ni kitu kizuri kwa Simba la Masimba Dangote. Yeah.
Okay. Unawaambiaje wale wanaojaribu kulinganisha video ya Marioo na video ya Diamond?
Bana, mimi kama Bob RJ nasemaje? Marioo sijui nani nani. Mondi yeye ndo amefungua milango kwa watoto wote. Huyo Marioo ukiangalia sasa hivi anatembea na tag sijui la bodyguard. Way back Mondi alikuwa anatembea na bodyguard, wote ndo akaiga. Kwa Kwa hata sasa hivi unapoongea hivi wewe, huyo Marioo amekuwa inspired na Simba. Kwa hiyo ukija kumkombanisha kwamba unampambanisha baba na mtoto, ndio maana mwisho wa siku yeye mwenyewe juzi akacomment pale, akaweka Twitter pale. Akasema kwamba Mondi kaja kumtoa pale kwenye trend. Hapo wewe baba utafananisha video ya kwenye uwanja baba, uwanja wa Taifa. Si hata mimi naweza nikaenda kurekodi pale. Ile jimbo limerekodiwa sehemu ngapi? Bilioni ngapi zile zimepita? Si milioni 500. Unaenda kupiga nyimbo hapo uwanja wa Taifa babu, utafananisha nayo. Wabongo tu wanapenda kucompare vitu ambavyo sio vizuri, haviendi mjini. Ya, iko hivyo.
Kwa hiyo unasemaje sasa hivi? Maana King Kiba tunaona na yeye ngoma yake inafanya vizuri sana, Fallen Angel, na ni moja ya ngoma ambayo watu watabiri huko kwenye mitandao wanasema kama lingekuwa goma ambalo limeimbwa na msanii wa Kimarekani labda lingefanikiwa hata kuchukua Grammy. Unaonaje sasa hivi vita ya Kiba na Mondi kwenye upande wa muziki wetu wa Bongo Flava?
Usiseme kwamba angeimba Marekani, sema ile jimbo angeimba Mondi na Nenga, ingekuwa sasa hivi liko mbali. Ndio kaangalia kwenye chat yuko kwa
Kama Fallen Angel angeimba Diamond na Billnass, ngoma ingekuwa mbaya.
angeimba Diamond na Billnass, ile jimbo lingekuwa liko mbali. Maana juzi Diamond na Nasi wako zao huko Italy, wanakula bata tu.
Sasa ingekuwa kali kwa sababu gani?
Si anajulikana mwenye hiti zake Bongo. Mwenye hiti zake Bongo Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Haujui? Haujui Mino? Kwa katika moja na mbili mkitaka kumcompare huyo mtu, nimeshatoa hiyo comment kama nisema atakayetoa atavunja hii rekodi ya Diamond kufanya jimbo na Derulo likapika namba 12 dunia nzima. Mje mnipige mawe mpaka nife.
Kuna stories za kwamba Kiba na yeye pia anazisaka kolabo za kimataifa huko. Anawasaka wa Nigeria akina DAVIDO, Marekani huko anazisaka, kwamba kuna ni story ambazo ziko mitandaoni za chini ya kapeti, watu wanasema kwamba ana plan ya kuja na album ambayo tutashuhudia kolabo za Kimarekani na kolabo za Kinigeria, na moja kati ya wasanii ambao wanatajwa sana Nigeria ni DAVIDO. Huoni kama labda ALIKIBA kufanya kolabo na wasanii hawa wa nje inaweza ikaja kuvunja hii rekodi ya Diamond, kwa sababu tunajua wasanii wengi wa kimataifa wanamtamani sana ALIKIBA kwenye kolabo?
David upi huyu Obi au nani?
Obio.
Acheni nyewe. Mimi nimesema au nataka niape viapo ili tena muje kunipigia makelele DM kwangu huko Maista. Nishasema atakayevunja rekodi ya KOMASAVA sasa hivi akaizima kwenye hii miezi, huu mwezi wa 8 hadi mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ukiisha, muje mnipige masi. Unajua maskani kwangu
Sasa hebu ngoja, unavouliza kuhusu Obio ina maana kwamba ALIKIBA hawezi kufanya kolabo na DAVIDO?
hawezi kufanya, hana hizo rekodi. Alafu David sisi tushafanya mambo kibao way back huko. Kwa sasa tuangalie watu wa Marekani.
Kwani ALIKIBA ana rekodi gani ya kufanya ngoma na DAVIDO?
Sasa hivi kimziki mziki, sisi tunaofuatilia mziki, watu wanaangalia rekodi zako, kama umefanya kitu gani kwa kipindi hichi, umefanya kipi kinachoenda mjini. Ndio watu wanaangalia namba. Kwa hiyo sasa hivi Mondi akienda du, yani Mondi sasa sio mtu anakuomba rekodi. Ndio maana kwamba yeye anatafuta tafuta, sasa hivi Mondi anatafutwa. Mondi hatafuti tafuti.
ALIKIBA akifanya kolabo na DAVIDO wewe ufanywe nini?
Muje mnipige mawe.
Mara ya kwanza kuhusu Crown ulisema hivyo hivyo ujue.
Kama ni Davido huyo Obio, muje, like maana kuna wale ma Davido hapa, lakini kama ni huyu Davido, muje nipo Kariakoo njooni.
Crown, kuhusu Crown ulisema hivyo hivyo Roger ujue. First time ulisema oh, ALIKIBA akifungua radio mje mnipige mawe. Kilichotokea ukaanza kujificha. Sasa hivi
Sijajificha mimi. Na ndio maana nikwambia hadi leo bado hatujapata. Yeye mwenyewe alihojiwa akasema ona ile TV, TV sio radio ni nani? Hadi leo hajajulikana. Sasa mwisho wa siku ungeona pale mambo yanaenda pale, ngoma all time yuko pale hivi na hivi. Lakini wewe umuoni. Sisi tunajua ile chombo ya kikeke. Sisi hatujui kama ni yake. Kwa katika moja na mbili haina mashiko hiyo mada yenu. Haina mashiko. Yeah, kwa iko hivyo. Mimi ndio kitu kinachoonekana. Kila kitu lakini wewe unajua fact, ndio maana unajaribu kuzipindisha pindisha tu, lakini unajua kwamba Simba la Masimba Dangote. Haujui. Jason Derulo kuwa babake. Kumbe babake. Hatari bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku muelewe kwamba Bongo sasa hivi mfalme wa Bongo na mwenye nchi yake. Ndio maana juzi kuna shabiki mmoja alienda pale akacomment akasema Diamond akitaka urais. Akitaka urais sasa mimi bwana mimi nataka nikagombea urais. Tupo tunampa nchi yake hii bwana. Bwana hii nchi yako. Mondi mwenyewe si CCM bwana. Tunampa bwana, kaa pale kwenye kiti gombea urais. Anapewa bila kupita. Hadi bila kuchikichiki. Sababu kwenye Bongo Flava kashamaliza huko. Kwa hiyo tunaendelea tukampa hata serikali sasa ilipobakia. Kwa sababu ni kipenzi cha wazee na vijana na watoto pia. Wewe unaona watoto wanacheza, wakubwa wanacheza, vijana wanacheza. Kwa ni mtu wa watu.
ili awepo msanii wa kuvunja rekodi ya Diamond anatakiwa afanye nini ili wewe umkubali na useme kweli amevunja rekodi ya Diamond?
Mtu ile avunje rekodi ya Diamond, kwanza avunje rekodi ya ili KOMASAVA.
Rekodi gani ya KOMASAVA? Yaani kufanya collab na msanii wa Kimarekani kama Chris Brown au huyu huyu Jason Derulo au vipi?
Afanye collab na msanii ambaye ni hit kama vile ilivyofanya kwa Derulo. Yaani akimbize, alafu pia sio kufanya tu, iende mjini kama hivyo unavyoona. Iko namba 12 Komasava sasa hivi. Alafu aje tena afanye li video, yani ji video la bilioni kama lile la Diamond Platnumz. Nchi ngapi zile? Alafu sasa aje kule YouTube sasa ndo aende akapiga naye ma viewers bilioni 1. Ndo aje kubishana naye.
Kwani ishapiga views bilioni 1 Komasava?
Sio Komasava kwenye list ya Diamond Platnumz.
Total views.
Total view ni B. Nani ana B hapa Bongo?
Hata nani Rayvanny anayo 1 billion.
Nani? Sasa mtoto wetu huyo.
Harmonize anayo.
Mtoto wetu huyo. Yaani makwambia ukitaka kushindana na Diamond, labda ni kile kizazi chake. Lakini hao wengine wengine hamna kushindana naye. Hamna kushindana naye kabisa. Hivyo. Yeah.
Kwa sasa hivi unatuambiaje?
Mimi nakwambia ile hivyo kwamba anayetaka kusema kwamba Komasava hajaenda mjini avunje hiyo rekodi afu ndo aje fani wake wale waongee wabishane na mimi kwa hoja. Mimi sibishani kwa kuongea ongea. Mimi
Kati ya Chris Brown na huyu Jason Derulo, nani msanii mkubwa?
always nishakwambia ni wazazi, ni kizazi cha Michael. Wote wale ni team moja. That's why unaona hata wale twins wanatumiwa na Chris sometimes wanatumiwa na Derulo. Nyie hamfuatilii mambo, sisi tunafuatilia mambo all time. Wale twins wanatumiwa na DAVIDO sometimes, nani I mean just nani Chris sometimes wanatumiwa na Derulo. Ni wale sasa ni watu ambao wanaweza wakakaa kitu kimoja wakaongea. Na ukiangalia hata kwenye history walikuwa washafanya mambo.
Kwa kumalizia hivi, unahisi video na wimbo mzima wa Komasava unaweza kuwa umegharimu shilingi ngapi in general?
Hiyo siwezi nikaiongea, japokuwa mimi ni msema fact wa WCB, lakini siwezi nikaongea. Lakini mwisho wa siku aliongea juzi SK akasema kila mtu apewe credit zake. Ikisema tupige toto ya hela, wewe mwenyewe tupige hesabu kwenda Dubai, kurudi na Mondi atembei na watu watatu wawili, sijui wanaotembea na kina Wasama, sijui watu wanne, mnaenda nje. Tunaenda na timu, tunaenda na watu kijiji huko nyuma, watu 20 30. Piga milioni ngapi ngapi kwenda Dubai, ikatufanya almost milioni 5. Milioni 5 mara 20 tupige. Afu uangalie toto yake itakuja ngapi.
Hajajilipia kweli wale?
Wanajilipiaje baba? Hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye lebo. Bwana, hebu andika hapo manager, amini mhasibu wa WCB tunaondoka na
Unahisi kwamba kwenda tu safari tu zile safari
zile safari tunaweza zikakuwa hata milioni 50 100.
milioni
Safari tu. Bado hawajalala hapo. Bado hawajalala chumbani, wakala vizuri.
hizo ni nauli.
Hizo ni nauli tu. Juzi muona pale DJ, I mean DJ nani, I mean DJ Diamond amepostiwa pale na Mondi, amelala lako bedi kubwa na anachat. Yaani WCB hatuna mawazo. Juzi tena dogo ile nani Wasafi akaposti kwenye ndege, amempeleka mama yake, amempakiza ndege, amempeleka kwao huko. Umeona inaonyesha jinsi gani WCB inathamini watu wake na pia inatumia hela kwa watu wake. Kwa mwisho wa siku mkitaka kubishana na huyo mtu, hebu fanyeni na nyie hivyo vitu. Nauli tu yenyewe mimi naona imeua kama 100 hiyo. Nauli kwenda zile nchi ngapi ngapi? Kina Romy John wako ndani, kina nani wako ndani. Almost watu 20, piga milioni 5 5 mara 20. Hiyo ni nauli tu. Uje tena kwa mambo ya makazi. Bata uje, bata la Barcelona sio bata la kitoto. Bata la Dubai sio bata la kitoto. Yaani sio bata la kidimbu, sio unaenda kuongea kwa 20,000. Ile ni bata batani unajua. Kwa hiyo mwisho wa siku mfanye hizo toto afu ndio
Umesema kwamba Alikiba akitoa ngoma na DAVIDO.
muje hapa Kariakoo mnitafute, mnitandike mawe, nitamitafutia mawe.